Kama ulikosa East Africa Breakfast, hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuwa na uaminifu na wasiozingatia na kujali afya za binadamu wamechukua wanauza nyama za mifugo ambayo imekufa, na hii inaweza ikawa athari katika afya za binadamu, kwa sababu hatujui ile mifugo ilikufa kwa sababu gani, mingine inakufa kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo na mimi naizielekeza mamlaka ambazo kazi yake ni kukagua, ikiwa ni pamoja na mamlaka yetu ya TFDA kufanya usimamizi na ukaguzi katika sehemu mbalimbali za machinjio, kuhakikisha kwamba mifugo na nyama ambayo inaingia kwenye soko ni nyama ambayo iko salama na imekaguliwa na ina uthibitisho wa ubora, ili kuhakikisha na kulinda afya za walaji, kwa sababu kuna magonjwa kama kimeta. Kama mfugo amekufa na kimeta, mtu akala ile nyama, kuna uwezekano mkubwa sana watu wakaugua na hata kupoteza maisha. Kwa hiyo na mimi niendelee kutoa rai kwa wafanyabiashara kuzingatia maadili ya kazi zao na kuhakikisha kwamba wanauza kitu ambacho kweli kimethibitika na kinakuwa kina afya, lakini mamlaka zetu sasa za serikali ziongeze kazi kuhakikisha kwamba zinasimamia vizuri.
East Africa Breakfast, ukikosa umekosea.